Unajua dharau ni mbaya sana, pale ambapo unamdharau mtu, pale ambapo unadharau wengine, pale ambapo unaona wengine hawawezi, ni rahisi sana kushindwa. Usidharau mtu, mwana wa Mungu, usidharau mtu, mpendwa mwenzangu, usidharau mtu. Heshimu watu, acha kudharau watu, heshimu watu, kwa sababu hatujui kesho itakuwaje, hatujui yaliyoandaliwa kesho. Daudi alimshinda Goliati kwa sababu Goliati aliweza kumdharau Daudi na kuhisi kama katoto, lakini kumbe katika katoto Mungu anafanya wonders. Katika kitu ambacho unakidharau Mungu anafanya maajabu yake. Mungu anafanya yale ambayo hata wengine wasingeweza kufikiria na kuwaza kwamba ingelikuwa hivyo, na yakatokea matokeo ambayo ni ya kushangaza. Mungu wetu ni wa maajabu na anatenda maajabu na amefanya ya ajabu. La msingi tunamwamini, tunamtumikia, tukiamini kwamba anatutoa eneo moja kutupeleka eneo lingine. Ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme. Tunalinua jina lake, tulitukuze jina.